Bana, mimi kwa majina naitwa Shedrack Mikael, shabiki wa Simba kindakindaki, yani damdamu yani, shabiki wa Simba hapo. Mechi ya leo ni ubaya ubwela kama kawaida, tunatembeza pale Algeria. Tunataka kumkanda kabisa ule pale pale nyumbani kwake, atampelekea moto kwa sababu mwenzetu ametoka kule ameaibisha taifa, hata sisi tukafanye mambo. Wamekuwa ni watu wa kutupia mizigo sisi, kuvuta aibu taifa. Kwa hiyo sisi acha tufanye hivyo kwa sababu tumeambiwa kufanya hivyo na tutafanya hivyo kesho. Eti leo tutafanya hivyo, yani tutafunga kama kawaida pointi tatu muhimu zitakuja hapa Tanzania, tutatoa kule Algeria. Kwa hiyo ni uhakika yani. Kama kawaida. Wameenda kama nchi, yani wameenda kuwakilisha nchi. Lakini sasa kwenye kuwakilisha nchi wameaibisha. Wameenda kuwakilisha lakini wamefanya vya aibu kwa sababu huwezi ukaenda kuwakilisha nchi alafu kafungwa magoli mawili yote, yani unaruhusu kirahisi rahisi tunafungwa magoli mawili. Wewe kama mwakilishi wa taifa unafanyaje ili kulinda hadhi ya taifa? Wameshindwa kufanya hivyo. Kikweli nimeumia. Hivyo sasa kama nimeumia, inabidi mimi sasa leo nijipange vizuri. Na nitajipanga vizuri na nishajipanga, nitafanya kweli kweli yani. Baadaye lazima nimweke magoli, lazima nifunge, lazima nitoke na pointi tatu, lazima taifa lifurahi. Au kweli Ramovic kwanza yule hana skills za ukocha sana. Hana skills nyingi za ukocha. Hata yeye mwenyewe kwanza amesha akili kwamba haya mashindano ni mgeni kwenye haya mashindano. Kwa hiyo kama ni mgeni, acha umfundishe. Ukweli ni kwamba yule kocha anafeli sana. Yule kocha atawafelisha sana, sio kwenye klabu bingwa tu, hata kwenye ligi kuu atazidi kuwafelisha. Yule kocha kwanza ni mzito kwenye hesabu. Hafanyagi hesabu za kueleweka. Watu wako benchi wamekaa hawaweki. Wapo tu watu pale watu. Jana kuna wachezaji walikuwa benchi hawastahili hata kuingia mle, wangefanya mambo kule mle ndani mle, lakini alishindwa kuwaweka wachezaji. CS Constantine ni timu nzuri, sio timu mbaya, ni timu nzuri. Haipo pale kwa bahati mbaya, imepambana kufika pale kwenye kilele cha msimamo wa ligi. Hivyo sisi kama Simba na sisi pia tupo kileleni na tunajiamini. Hivyo sasa yule Constantine pale yuko vizuri, hatumdharau wala tunamheshimu sana kama mpinzani ambaye ni mgumu, ambaye tunaenda kutana naye kwenye klabu bingwa. Ni mpinzani mgumu sana, unaona. Kwa hiyo ugumu wake hautatupa sisi Simba shida kupata point tatu muhimu, kwa sababu Simba nao tumejizatiti kupata matokeo hayo, lazima tupambane. Kwa hiyo haijalishi ugumu wake, haijalishi matokeo aliyopata mechi zilizopita, sisi lazima tupate pointi tatu muhimu kama kawaida. Waarabu wanakuwa na mchezo pale wanapokutana timu ambayo wanaona kabisa hii haiko stable. Wakisha kugundua hauko stable, watakulazimisha matokeo wao wapate matokeo mazuri. Yanga jana walichofeli ni kwamba walimwachia Mwarabu kuwashambulia sana. Yaani walimwachia nafasi kubwa sana. Unaona, walishindwa kuzuia, walishindwa kudhibiti, yule Mwarabu akashindwa kufurukuta. Waarabu walicheza mpira sana, walimiliki mpira sana, asilimia kama zote. Yanga hana asilimia hizo. Hivyo sisi Simba tumeshazoea sana Waarabu. Hey, yani sisi Simba na Waarabu tunaweka tu bwelani. Lazima tumfunge kama kawaida yetu, Mwarabu atafungwa kama kawaida, si chini ya goli mbili yani.
Mimi Simba naiongelea kwa mazuri. Sijaona labda, yani unajua kwanza tuseme kwanza mchezo kama mchezo. Mchezo na matokeo matatu. Kuna kufungwa, kufunga, kuna kudraw. Ila kwa uzoefu wa Simba mechi za kimataifa washazizoea, yani wanazijua mbinu, yani mbinu zote, na uzuri wa Arabu kule wameshacheza nao sana. Sio mara moja mara mbili. Mwanzo wakati bado wanajitafuta ndio kidogo kidogo walikuwa wanapata nini? Ile hofu, unajua kule Arabuni sijui vurugu nini na nini, lakini jinsi walivyozoea Arabuni na ile kila siku wanaenda kule wanacheza wanarudi, kwa hiyo ile kujiamini wameshajiamini. Kwa hiyo maana hata ile mechi ya kwanza waliocheza na wale Al Hilal wale, ile pressure ya mashabiki haikuwatoa mchezoni, walicheza tu mpira vizuri na wakaonyesha mpira mzuri, mwisho wa siku ikatoka draw. Kila Mwarabu yote aliyokuwa pale alishangaa.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.